Kuongeza nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ulimpa kibali Esta mbele ya macho ya mfalme. Nataka nikwambie jioni ya leo, mwanamke jitambue, mwanamke simama kwa miguu yako, ulitetee jina la Bwana, maana jina la Bwana ndio linaweza kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Jina la Bwana ndio lenye nguvu. Maana yake ukikaa na jina la Bwana ndani ya moyo wako, lazima Kristo utamuona, lazima vinywa vya mfalme vitatetemeka, lazima uwepo wa kichawi utetemeke, lazima nguvu za giza zianguke mbele yako. Majeshi ya mfalme na ile serikali ya mfalme haikuinua kinywa juu ya Esta. Bwana Yesu asifiwe. Manake Esta alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Wakati mfalme anainyosha fimbo yake, alikosa hata kitu cha kuongea, akasema, Esta, omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Nini? Kwa sababu ni ile nuru ya Kristo iliyokuwa inang'aa ndani yake na ile power iliyokuwamo ndani ya Esta. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akiwako upande wako, hakuna mtu atakayekuwa juu yako. Hii amri iliyokuwa imetolewa juu ya taifa la Wayahudi ilikuwa ni kali. Maana yake kama mtu angelikiuka, mtu asingekwenda kinyume cha utaratibu uliowekwa, ilikuwa hakuna ukombozi. Lakini mwanamke Esta akajitoa kafara. Sema kafara, sema kafara. Akajitoa kafara kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya miungu. Manake alisimama kulitetea jina la Bwana, alisimama kumtetea Kristo Yesu, ili Kristo Yesu apate kuinuliwa, ili Kristo Yesu apate kuinuliwa. Mwanamke Esta akasimama akaitetea ile haki iliyokuwa imepotea juu ya taifa lake. Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba simama imara mwanamke, usilegeze kamba, kaza kamba kutafuta uso wa Bwana. Najua iko siku moja utasimama kama mwanamke mwenye nguvu, utasimama kama mwanamke shujaa, na wale waliokudharau wote wataanguka chini, na wale waliokusagia meno wote watadondoka chini, na wale waliokuinukia wakafungua vinywa vyao kama simba, vinywa vyao vitafungwa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba kubali ili kwamba Yesu Kristo akuongoze, ili kwamba Yesu Kristo akae ndani yako, ili kwamba Yesu Kristo awe mwalimu wako, na wewe utakwenda kushinda katika jina la Yesu. Mwanamke Esta akasimama kulitetea lile taifa. Biblia inasema ya kwamba Esta alivyolitetea lile taifa kwa maombi, mfalme yani akakosa cha kuongea. Akasema ya kwamba huyu Haman lazima auawe. Lakini kumbuka Haman alikuwa ameshatengeneza utaratibu. Akasema ya kwamba kwa sababu Malkia ametuleta hapa kwake kwa ajili ya mazungumzo na kutufanyia karamu au sikukuu, lazima tuuandae mti ambao Mordekai atatundikwa. Lakini Esta alipoanza kumweleza mfalme yale yaliyoko moyoni mwake ya kwamba Hamani amekusudia kuliua taifa letu la Wayahudi, na sasa hivi tulivyo maisha yetu yako mashakani, lakini mfalme, naomba unisaidie. Ndipo mfalme akatoa amri akasema ya kwamba huyo Hamani yuko wapi? Kamata, tundika kwenye mti. Nini? Kwa sababu ya mwanamke mmoja aliyesimama imara kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Mshangilie Bwana Yesu. Nataka nikwambie hivi, mwanamke ukisimama unaweza kufanya mambo makubwa. Sema amina. Manake mwanamke uliyeko hapa usikae kama mshamba, kaa mkao wa kumtafuta Mungu, ili Mungu anapokuja kuangalia nani anayenitafuta, anakukuta mwanamke mmoja umezama katika maombi, unanena kwa lugha rikaraba shanda raba baba basia. Manake Mungu anapendezwa na moyo wa mtu kama yule. Biblia inasema ya kwamba nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake ukimtafuta Mungu kwa bidii lazima atakuonekania. Ukimtafuta Mungu kwa bidii lazima atakuwa pamoja na wewe. Esta alivua yale mavazi yake ya kimalikia akaweka pembeni, akalala, akaanza kumtafuta Mungu kwa nguvu kubwa. Maana yake alijishusha mbele za Mungu, akachukua hatua ya kunyenyekea, na Mungu akaenda kumuonekania. Mfalme akabadili Akabadili maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke usijidharau. Wanawake tunaweza. Tunaweza. Sema wanawake tunaweza. Sema kwa nguvu, wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Manake hakuna kulegeza kamba. Wewe kaza mwendo. Hata kama ataonekana mtu anakuzuia, mwambie mimi nakaza mwendo kwenda kwa Bwana, maana huyu ndiye anayeweza kunisaidia, maana huyu ndiye anayeweza kunivusha. Esther alikuwa ni mwanamke, angekuwa mwanamke mwingine angesikia zile taarifa, moyo wake ungevunjika. Wanawake ni wepesi wa kukata tamaa, lakini mwanamke Esther alijitia moyo, akajitia nguvu kwa Bwana, akainua macho yake kwa Bwana, akamtazama Bwana. Ndiyo maana Bwana aliweza kumsaidia, ndiyo maana akainuka kama shujaa. Nini? Kwa sababu shujaa wa mashujaa aliinuka ndani yake akamsaidia. Mpigie Bwana Yesu makofi. Usijidharau, usijidharau. Ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi kuingia katika mchana ambao upo unaendelea nao unakaribia kwisha. Usikubali mtu kukatisha tamaa, hata kama ni mume wako, mwambie tulia, tulia, mimi nakwenda kwa Bwana. Sio wakati wa kumsikiliza mume, ni wakati wa kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya mume wako. Huyo ndiye unayeweza kumsikiliza peke yako. Kwa maana hiyo sijakwambia usimpikie. Sema amina. Nakwambia msikilize Mungu kwa ajili ya mume wako. Mahali panapoleta shida, msikilize Mungu, huyo ndiye anaweza kutoa majibu sahihi. Katika wale Wayahudi walipoleta shida, wale kina Hamani na rafiki zake, Esther alimtazama Mungu, hakumtazama mjomba wake Mordekai. Manake alimtazama Mungu aliyekuwamo ndani yake, ndiyo akamsikiliza, akamwambia Mungu nisaidie, na Mungu akainuka akamsaidia. Ndiyo maana Esther alikuwa na ujasiri wa kwenda kwa mfalme Ahasuero kwa ujasiri mkubwa, hakuogopa chochote. Alipofika pale Esther akapata kibali, mfalme akakosa cha kuongea, akamwambia hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Nataka nikwambie ya kwamba mtu anaposimama upande wako mwanamke, simama kama mwanamke shujaa, simama kama mwanamke mwenye nguvu. Mtazame Kristo Yesu, mwambie nisaidie. Hata kama kuna jirani yako anakusagia meno, mwambie Kristo, usishughulike na huyu, usiende kimwili, maana Biblia inasema ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza. Kwa hiyo wewe usishindane na huyu, nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, muangalie huyu, kama vile Esther alivyofanya. Esther hakwenda hivi hivi, alienda na Mungu. Ndio maana kibali kilikuwa juu yake, ndio maana kibali kiling'aa juu yake, ndio maana kila alichosema mfalme alipokea, hakutaka kukataa, kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa ndani yake. Nataka nikwambie mwanamke wa Kabutegi, yani wewe kazana kumtafuta Mungu, zama, lia machozi kwa ajili ya watoto wako, fanya maombi kwa ajili ya mume wako, fanya maombi kwa ajili ya kijiji chako, mlilie Bwana. Bwana atahusika juu ya kila jambo, na kama Bwana atakuona umesimama kama mwanamke aliye shujaa, hawezi kukuacha peke yako. Maanake anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana. Maanake utakuwa mtu wa tofauti. Kubali tu, kubali tu, uwe shujaa, mwelekee Kristo Yesu ili apate kukusaidia. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ni wakati wa kuamka. Yamkini ulikuwa umelala usingizi, ulikuwa unachoka, moyo wako unazimia, kama vile Mordekai alivyokuwa anazimia, anasema yani hili sasa ni jambo gumu. Amejaribu hata kuvaa nguo za magunia, yamkini alizivaa tu, alikuwa haelewi anafanya nini kwa sababu ya ile hofu iliyokuwamo ndani yake. Lakini Esther, mwanamke mtumishi wa Mungu, aliposikia zile habari akasema hapana, lazima nichukue hatua, niende mbele za Mungu kwa uaminifu mkubwa, alafu nitamuona Mungu anatokeza mlango. Ndipo Esther alipochukua hatua ya kwenda mbele za Mungu, kwenda kumuomba Mungu kwa unyenyekevu, Bwana akatokeza mlango. Na Bwana alipotokeza mlango, wakaonekana watu wa kushinda, sio wa kushindwa tena. Tunaona Hamani akatundikwa kwenye mti na historia yake ikaishia hapo. Biblia inasema ukiendelea kusoma ile sura ya 7, anasema ya kwamba Esther akapewa kuimiliki hata ile nyumba ya Hamani. Nini? Kwa sababu ya kile kibali alichokuwa amekibeba. Nataka nikwambie mwanamke, Mungu akikupa kibali hakuna jambo litashindikana katika maisha yako. Kama ni kuhubiri Hakuna kingine. Esta kama asingeenda na Mungu, manake mfalme angekataa. Lakini alipokwenda na Mungu, Esta akapata kibali mbele za mfalme, na mfalme akaondosha kila kitu ambacho kilikuwa kimekamata katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie ya kwamba mwanamke, ya kwamba ukisimama imara, ukienda na Mungu kila mahali, maana yake Mungu atakwenda na wewe kila sehemu utakayopita. Mungu atakwenda na wewe. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, ukisimama na Mungu, Mungu atakwenda na wewe katika mitihani yako. Mungu atakwenda na wewe katika hatua hata za madarasa yako. Hakuna mchawi ambaye atashambulia akili zako. Hakuna mchawi ambaye atakuweka ili usiendelee. Nataka nikwambie kwamba utavuka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako. Ninaomba unipe kibali cha kuutafuta uso wako. Ninaposimama kama mtumishi wako, naomba unipe kibali ili shetani asipate nafasi katika maisha yangu, ili shetani asipate nafasi katika huduma yangu, ili shetani asipate nafasi katika uzao wangu. Nakataa kutumikishwa na roho zote za mizimu, nakataa kutumikishwa na mapepo yote, nakataa kutumikishwa na majini yote, nakataa kutumikishwa na magonjwa yote kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa. Haya, kataa, kataa magonjwa, kataa. Omba, kataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kila magonjwa yanayowatumikisha watoto wa Bwana katika jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyokaa ndani ya miili yao leo nakataa, nayaondoa katika jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa mizimu, nakataa uchawi, nakataa uganga, nakataa kila aina ya mapepo, nakataa kila aina ya nguvu za giza, nakataa kila roho inayonirudisha nyuma juu ya wokovu nilionao katika jina la Yesu. Nakataa, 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 kataa, kataa, kataa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa inayoondoa hiyo roho inayokufanya ubaki hivyo ulivyo. Kataa, kataa, kataa. Naona nguvu ya Mungu inakutembelea jioni ya leo. Naona uwepo wa Mungu unakutembelea. Naona nguvu ya Mungu inakufungua. Kataa, kataa, kataa kila pepo, kataa kila jini, kataa mizimu yenu ya ukoo, kataa kila roho mbaya ya shetani inayokufanya usiendelee katika wokovu wako. Kataa, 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 kataa. Naona uwepo wa Mungu mkubwa unamgusa baba yule, naona uwepo wa Mungu mkubwa unamgusa mama yule, naona unafunguliwa, naona unatolewa katika mizimu ya kwenu, naona unatoka, naona unatoka, naona unatoka. Nguvu ya Mungu inakutoa, uwepo wa Mungu unakutoa. Naona unatoka katika mizimu, naona unatoka katika vifungo vilivyokamata huduma yako. Huduma yako imeshikwa muda mrefu, lakini leo Mungu ameingilia kati kukuondoa katika hivyo vifungo. Naona vifungo vinakatika, naona vifungo vinakatika, katika, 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 katika. Mishale yote inaondoka, mapepo yote yanaondoka, mizimu ya ukoo wako iliyokamata huduma yako, iliyokamata kiroho chako, naona inaanguka, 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 naona inaanguka, inaanguka, naona inaanguka, inaanguka, naona inaanguka, inaanguka, naona inaanguka, anguka, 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 anguka. Kila mizimu, kila majini, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, uchawi na mchawi, naona anadondoka, naona anadondoka, naona anadondoka, naona anadondoka, naona anadondoka. Pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto. Raba shaka raba tatata rikanda rama kuria basaka rata kata tata tata rata tata tata tata. Naona nguvu ya Mungu inakugusa, naona nguvu ya Mungu inakugusa, naona unaguswa na nguvu ya Mungu, naona unaguswa na nguvu ya Mungu. Kila kilichokushikilia kinaanguka chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie mama yule, mwachie mama yule, mwachie kijana yule, mwachie mtoto yule. Achiliwa, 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 achiliwa. Naona unaachiliwa, naona unaachiliwa, naona unaachiliwa, naona unaachiliwa, naona unaachiliwa. Huduma yako ilikuwa imefichwa, naona inaachiliwa, huduma yako inaachiliwa, Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kiambazo kilichokuwa kimekukamata naona kinadondoka chini, kinadondoka, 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 kinadondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mzimu uliokuzuia kuomba, uliokuzuia kuomba mbele za Mungu, leo naona unaondoka, leo naona unatoka, naona unaondolewa kwenye huo mzimu, naona mzimu huo unakufa kwa jina la Yesu, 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 na unakufa kwa jina la Yesu, unakufa kwa jina la Yesu. Mzimu huo unakufa, mzimu huo unakufa, unakufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba unitie nguvu, naomba unitie nguvu. Nahitaji kusimama ili niweze kulibeba kusudi lako na kulipeleka juu ya mataifa katika jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi, tamka kwa nguvu, kila kizuizi kinachonizuia nisitoke kwa jina la Yesu na kung'oa. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Haya, ng'oa, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ndani ya watumishi wa Bwana litang'olewa. Tunang'oa kila pando la uzinzi, tunang'oa kila pando la magonjwa, tunang'oa kila pando la kukata tamaa, tunang'oa kila pando la usingizi, tunang'oa kila pando la nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Mapando ya kila aina, mizimu yote, kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi na wachawi wanaofanya kizuizi juu ya kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunang'oa, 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 ng'oa, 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 na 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi kinachozuia huduma yako, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Kila tamko linalokamata maisha yako, linalokuzuia usiendelee katika huduma, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Baba juu ya elimu yako mwanafunzi, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Na ng'oa kila pando, na ng'oa kila kizuizi, na ng'oa kila uchawi, na ng'oa kila uganga, na ng'oa kila pepo, na ng'oa kila majini ya kila aina, vimbongo katika jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oa, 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 ng'oka, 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 ng'oka katika moyo wa baba yule, ng'oka katika moyo wa mama yule, ng'oka kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto juu ya mwili yule, natuma moto juu ya dada yule, natuma moto juu ya kijana yule. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto, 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 moto ukachoma na kuteketeza, moto ukaangamiza, moto ukaharibu, moto ukaharibu, moto ukachoma. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, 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 choma, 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 uganga wote choma, uchawi wote choma, nguvu za giza zote choma, mapepo yote choma, mizimu yote choma, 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 choma kwa moto, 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 kwa moto. Naona moto unapita. Naona moto unapita, naona moto unapita, unaondoa kila kizuizi, unaondoa kila nguvu za giza, unaondoa kila pando lisilopandwa na Baba ndani yako. Naona moto unateketeza, naona moto unateketeza. Imeandikwa, moto utawaka, utateketeza maadui pande zote. Nateketeza maadui, nateketeza maadui pande zote. Kila maadui waliosimama upande wako, kila maadui waliosimama katika huduma yako, kila maadui waliosimama katika moyo wako, kila maadui waliosimama katika maisha yako, nateketeza Sema amen.
Funika macho yako pale ulipo, ni saa ya ukombozi. Ningaliomba mashemasi muwe makini na tembee tembee kwenye viunga, tufanye kazi ya ukombozi. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Bwana yuko hapa kuokoa kile kilichopotea. Nataka niombe na watu waliofungwa nafsi. Unaweza ukatembea, kumbe nafsi yako imefungwa, ukaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Nafsi yako imeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakuendesha kama limoti. Sambaeni sana mashemasi. Ninapoongea nguvu za Mungu zinatembea kwa wote ambao mmeshikwa nafsi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua, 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 na kufungua. Funguka, funguka. Wewe unayeendeshwa na wachawi katika maisha yako, wamekupangia ratiba, wamekupangia ratiba katika maisha yako pale ulipo leo, na kutoa kwenye ratiba zao, na kutoa kwenye ratiba zao leo, na kutoa kwenye ratiba zao, na kutoa kwenye ratiba zao, na kutoa kwenye ratiba zao leo. Natoka, leo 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 natoka. Kila aliyeshikwa, kila aliyeshikwa na mchawi, na mchawi, we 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 mchawi, mchawi, we mchawi, njoo utoe vitu kwa huyo mtu. We mchawi, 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 mchawi wako anakuja. Namuona huyo anakuja, namuona huyo anakuja, naona huyo mchawi anakuja, huyo mchawi anakuja, huyo mchawi anakuja, anatoa uchawi wake hapo kwenye kiuno, hapo kwenye kiuno, hapo kwenye mgongo, hapo kwenye tumbo, hapo kwenye tumbo, hapo kwenye tumbo, hapo kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Kuna mchawi anakuja, kuna mchawi anakuja, kuna mchawi anakuja, kuna mtu uliwekwa kwenye beseni, uliwekwa kwenye beseni leo unatoka, unatoka. Kuna mtu ulimwagiwa maji na uchawi na wachawi wakashika maisha yako. Pale ulipo piga kelele, hey! Kama kuna mjamzito hapa, naomba muangalie sana. Funika macho yako, ni saa yako ya kukombolewa. Hakuna muda mwingine wa kukombolewa. Haupo, haupo. Na kuombea. Kuna mtu unalogwa kila siku mida ya saa 7. Natuma nguvu kwenye mida yako ya saa 7 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo mchawi anayekuja saa 7 namuita njoo. Haya, njoo utoe, njoo utoe uchawi wako, njoo utoe, njoo utoe, njoo utoe, njoo utoe. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Uende kwenye huo muda, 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 uende kwenye huo muda. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia.
Achilia moto. Namuona mchawi huyo, namuona mchawi huyo anakuja kuchukua huyo, namuona huyo, namuona huyo, namuona huyo, namuona huyo, namuona huyo. Mida ya saa 7, mida ya saa 7, namuita mchawi wako anayekuchukua, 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 njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu wamechukuliwa mikono yao, imechukuliwa mikono yako imechukuliwa, ilikuwa inazalisha sana, lakini sasa kila utakachoshika kiendi. Mikono yako imechukuliwa na ulimwengu wa giza. Ewe mchawi, rudisha mikono ya watoto wa Bwana, rudisha, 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 rudisha. Bwana alisema atabariki mikono yetu, atabariki kazi ya mikono. Ewe mchawi uliyeiba hiyo mikono, rudisha, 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 rudisha. Naona mikono inarudi, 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 mikono yako inarudi, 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 inarudi. Power, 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 power kwenye mikono, power, power, power. Power inatembea. Narudisha mbaraka uliokusudiwa kwenye mikono yako. Narudisha mbaraka uliokusudiwa kwenye mikono yako. Naurudisha huo mbaraka. Narudisha hizo fedha. Kuna watu wanaibiwa fedha na majini ya chuma ulete pale ulipo, yamekufanya kuwa kitega uchumi. Chochote unachoshika hela inapotea. Kamata, kamatwa, kamatwa. Wewe unaibiwa hela, unaibiwa hela na mapepo. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, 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 nguvu za Mungu ziwe juu yako. Navunja upinzani, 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 navunja upinzani. Achia hizo pesa, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko nguvu na kwenda kukomboa. Umeokoka lakini unaanguka sana. Iko roho inayokuangusha, ina nguvu ndani yako.